Siku ya leo najua Bwana ni sababu ni mwaminifu, ananifunza ama amenifunza na mimi nikuje nifunze. Siku ya leo ningependa kuongea kuhusu uchunguzi ama investigation. Nitaongea kuhusu investigation kwa nini? Sababu Mungu ndiyo akuje kwako, huwa anakuinvestigate. Na ile sehemu ambayo ana investigate ni moyo wako na roho yako. Kwa hivyo lazima afanye uchunguzi, ajue ule ninayeenda kwake, ninayeenda kumbariki anakaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mwanzo wa kubarikiwa, kizima kinachobarikiwa ni roho yako. Hapo ndipo Bwana hutua. Na sasa Mungu hufanya uchunguzi wake. Bwana akanena akasema, nimeona mtu ana roho kama yangu. Daudi alifanya uchunguzi akaona kweli roho zinafanana. Uchunguzi. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuangaliwa roho yako, sijui inaweza kuwa namna gani? Ni sababu roho ndiyo inanena. Kile ambacho kinatoka kwa kinywa chako ni kile kiko ndani ya moyo wako na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaongea mabaya, kama unaongea mazuri, yote yanatoka ndani ya moyo. Nataka tuende katika kitabu cha Zaburi 139. Nisomee pale mstari wa 23 tukielekea mpaka wa 24.
Zaburi ni 139 mstari wa 23. Psalms 139 verse 23. Na tusome. Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu,
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni Daudi. Anasema, ee Mungu, nichunguze ukajua moyo wangu.
unijaribu
Unijaribu
uyajue mawazo yangu,
uyajue mawazo yangu.
uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
Hebu uangalie kama kuna njia inayoleta majuto katika maisha yangu.
ukaniongoze katika njia ya milele.
Ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ati ee Mungu. Biblia inatuambia katika Zaburi ya 139 mstari wa 23. Ee Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu cha kwanza ambacho Mungu hufanya ni kuchunguza, investigation. Na anachunguza moyo. Kitu cha pili ambacho anasema hapa ni kujaribu. First, kuchunguza. Number 2, kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uyajue mawazo yangu. Kwa nini anasema mtu ajaribiwe? Sababu mwili ni wa tamaa. Sasa anapojua njia zako, hujua kwa kuwa kile huwa unatamani nacho ama kile huwa unatamani, na kile unatamani kinaweza tuma utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kitu ambacho unatamani sana ni rahisi kutenda dhambi sababu hauna. Sasa hapa anasema hebu nichunguze, sababu ningetaka hata kujua mawazo yangu inatamani nini. Na ndio Kristo akasema ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, haihitaji tu kufanya jambo, hata kuwaza peke yake kunaleta dhambi. Ni sababu gani? Sasa hapa tunaona Daudi akijaribio, ni sababu Ajue mawazo. Mawazo yako inaleta dhambi. Tunaweza kuwa hapa, tuko hapa, lakini mawazo yako yanawaza wabaya na iko nje ama iko mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii kujua moyo ni kuchunguza. Nichunguze moyo wangu na unijaribu kwa mawazo yangu. Sababu yakitoka kwa moyo huenda kwa mawazo. Lazima moyo upende, ndiyo sasa mawazo yawaze kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu hutenda dhambi ni sababu pengine moyo ulipenda ile dhambi, alafu sasa akili ikaanza kufanya kazi, ikatuma mikono na miguu, enda uchukue ama ufanye. Sasa hili jambo ambalo ni la kuchunguzwa moyo, Mungu hujua kile ambacho kinakufaa ni sababu ya kuwa amejua moyo wako na amekujaribu mawazo yako, akajua huyu. Praise the living God. Daudi alikuwa na kila kitu na alijua ya kwamba Mungu kitu cha kwanza kuchunguza ni moyo. Kitu cha pili kufanya ni kufanya nini? Ni kujaribu nini? Fikira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu hata mwizi huwa kitu cha kwanza anataka pesa, lakini hajui ataipata kwa njia gani. Sasa mawazo yake yanajaribiwa, siuende mahali fulani utapata. Sasa mawazo inaenda na inaenda, ni sababu ya pesa ama ni sababu ya kitu kingine. Sijui wewe unajaribiwago namna gani? Sijui wewe moyo wako wakati unakuja kuchunguzwa ni nini inapatikananga ndani ya moyo wako. Ni sababu kile kinapatikana ndani ya moyo wako, hicho ndicho utajaribiwa nacho. Kile kinapatikana ndani ya moyo wako, hicho ndicho utakachojaribiwa nacho. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni matusi na kuaga ndani ya moyo wako, fikira zako zitakupeleka mahali ambapo mtatusiana, utatukana watu, iwe ni kanisa hautataka kujali, iwe ni nani. Kama moyo wako umejaa usharati, hata mawazo yako yatakuwa akifikiria mambo ya usharati, utajaribiwa na hiyo usharati. Kama moyo wako ni wa uongo, mawazo yako yatajaribiwa na hiyo uongo. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri na sisi tujue ya kwamba tutengeneze mioyo yetu ikuwe msafi, ikuwe mizuri. Ni sababu mioyo yetu ikiwa itachunguzwa ionekane ina mawaa, basi Roho wa Mungu hawezi kuja kutua katika mioyo yetu. Ni sababu Roho wa Mungu hawezi tua mahali ambapo pana uchafu wa kiroho. Lazima Roho wa Mungu atue mahali ambapo anaona ni pasafi, mahali ambapo panuki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima na sisi tufungue mioyo yetu, tujue ya kwamba mahali pale kwa moyo wetu ama mioyo, hapo ndipo Bwana hutua, na mahali pale anakuja kufanya investigation, anaona vile tulivyo na vile tunafaa kuwa. 24 ukasema, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kujaribiwa kwa fikira kunaweza leta njia. Njia ni kusema ya kwamba kuna mlango utafunguka ambaye majuto itakuwa ikipitia hapo. Majuto. Bwana Yesu asifiwe. Majuto ni kuelira. Na unajua kuna kujaga nyuma, hakukujagi mbele. Kwa hivyo utakuwa ukiregret baada ya kutenda jambo fulani. Na sio vizuri kuregret. Kuregret ikikuja Ujue kuna jambo ulifanya na sio nzuri na lina aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona anatuambia uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba moyo wako ukishachunguzwa, alafu kuonekane mawazo yako ijaribiwe na wewe uwe mtu wa kujaribika, basi kuna milango inafunguka ambayo inaitwa majuto. Milango ya majuto ni gani? Milango ya majuto ni kuwa unapotenda dhambi lazima kuje na consequences. Consequences. Lazima kuje, kila kitu unachokifanya kiko na majuto yake. Ukifanya mabaya kuna milango inafunguka. Ukifanya haya kuna milango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui sasa tukiingia kama saizi tuambie Mungu ashuke tu hapa pa aanze kujaribu mioyo yetu, kuinvestigate. Sijui ni wangapi wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe utakuwa mmoja wa kwenda mbinguni, ama hata mimi mwenyewe niwachwe hapa kwa madhabahu. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu moyo wako uko namna gani? Ni nini hii inayotuma wewe ukue na hasira na unyamaze na hutaki kuambia mtu? Ni nini hii inaweza tuma wewe mwenyewe unanyamaza, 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 hutaki kuongea, hutaki kusema, hiyo inakukwaza. Sasa hata Mungu akikuja na unakuta ya kwamba una majuto, una jambo fulani, lakini wewe ni muombaji namba moja. You are prayerful. Wewe unaomba, unaomba, lakini ndani yako imechunguzwa na ukajaribiwa kwa mawazo. Sasa tunaona hii jambo la kujaribiwa kwa mawazo linaletaga majuto. Ni sababu kujaribiwa kwa mawazo kunatuma uondoke katika ulimwengu wa kiroho ambaye ni wa Kristo, unapelekwa ulimwengu mwingine. Unakosa kuelewa jinsi ya ufalme wa Mungu na unakosa kuelewa vile inavyotarajika ama vile inavyohitajika katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana asifiwe. Sasa tu nipewe tu ruhusa leo ni Mungu nianze kufanya investigation. Niingie kwa huyu, niingie kwa huyu. Ama tuanze saa hii. Taitisha tu line. Tuanze tu saa hii. Tuanze hapa mbele tukienda huko nyuma. Tuingie tu kwa moyo. Bwana alete tu ufunuo wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa anipe yale yanakujaribu katika mawazo yako. Yale yanakujaribu. Wengine ni hasira. Wengine wanajaribiwa na hasira. Wengine mioyo yao hawajui kushukuru hata wakipewa na nani. Wengine ni kelele. Hakuna kitu wanaonaga kizuri. Wengine ni hypocrisy ndani yao. Na wote ni waombaji. Wengine wako na kauogo. Amejificha hapo kwa hiyo kona ya nyuma ya roho. Unajua roho ina nyumba kubwa. Kuna ya nyuma na ya mbele na ya kando na upande hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine kutokutoshereka kwa moyo wao. Hata mzee akimwambia ako na 200, anafikiria mzee ameficha ingine na amemwambia ukweli. Moyo wake hautoshereki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akianza kufanya investigation ya moyo, nimeona ni kama tunaweza enda watatu hapa. Vile nimefunuliwa, ni vile sitaki kusema majina. Nimeona ni kama watatu tunaweza enda. Watatu tu. Vile nimeangalia tu kanisa mzima, nimepewa tu namba 3. Ndio wako na ile moyo safi. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wako na kubondeka mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kunyenyekea na kubondeka. Lakini hapa unaona hapa ni kisirani. Ni vile amenyamaza tu hapo kwa hiyo kitu. Unaona vile amenyamaza vizuri? Wengine ni kisirani. Wako hapa. Ni moyo tu. Ninaambiwa tu, naambiwa wengine ni kisirani. Ni vile tu sasa tuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini moyo ukichunguzwa, ni kamsitu. Moyo ni kamsitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona tumeambiwa ndio kanatengeneza njia ya majuto. Ndio kanatengeneza njia. Kwa hivyo tumeambiwa moyo ukichunguzwa, alafu fikira nazo zinajaribiwa, ndio zinatengeneza moyo. Kwa hivyo hizo vitu zikiwa ziko sawa, mlango unafungwa hivyo. Mlango ufungwa hivyo. Wakati umejaribiwa na unaonekana umepita, mlango unafungagwa hivyo. Ukifungwa hivyo ni kusema kuna defense katika maisha yako. Mishale inayotupwa huko, mikuki inayotupwa huko haiwezi ingia hapa, kwa sababu pamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo roho zetu zimebebana, zimekuwa nini, inaanza kuwa ni njia huwa tunatengeneza hapa hapa, tunafungua mlango, unafungua majuto, ubaya wa roho na shida yote na matusi, unafungua kabisa, unatengeneza njia ya majuto. Sasa hapa hata ng'ombe itatoshea hapa, ng'ombe itatoshea, na inaanzaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilianza kamwanya kadogo, ikafunguka ikawa kubwa, ng'ombe ikatoshea. Sasa hii njia ambayo tunaambiwa ni ya majuto, hakuna kitu kibaya kama majuto. Ni kusema utafanyiwa kila kitu, utateseka, utakuwa mtu ambaye wewe mwenyewe unajiuliza kwa nini nikawa hivi? Ni sababu ilianzana na moyo, ilipopelelezwa ikaonekana haifai hiyo moyo. Na unajua Mungu na Roho wa Mungu ni mtulivu sana, hakuji kwa nguvu na hawezi ingia kwako kwa nguvu. Akichunguza aone hauko tayari, hawezi ingia kwa nguvu. Ana adabu. Lazima wewe umkaribishe polepole. Na utamkaribisha na nini? Moyo wako ni msafi. Utamkaribisha na nini? Utamkaribisha na kuwa hata mawazo yako vile inafikiria iko safi. Kwa sababu kuna watu wana mawazo baya baya. Akiwa amekaa chini hivi ana mawazo baya, akikuangalia hivi hakuwazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati sisi tulikuwa college tukifundishwa, tulikuwa tunafundishwa jinsi ya macho. Macho, ukitaka kujua saa zingine kama hauna discerning spirit, mtu hujua na macho. Hata wewe najua unajuaga na macho. Unaweza angalia, unaweza ingia kwako hivi uone hata kama mlikuwa na mke hampatani, unaona anainama, hataki kukuangalia. Si ni kweli? Si mnaangaliaga mtu hivi unaona hataki kukuangalia. That is, hiyo ndiyo namba moja ya kujua ya kwamba huyo moyo wake na mawazo yake haiko sawa. Huyo mtu muwezi angaliana, sababu kuna kitu unaona kuna kitu anakuepa epa. Kitu cha pili, hataki muongee. Hataki muongee. So lazima ujue ya kwamba hizo ni vitu ambazo unaweza jua tu kupitia tu kwa macho yako bila discerning spirit. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati unaona mtu unaona hataki kukuona, hataki kukuangalia, ni kusema moyo wake hauko tayari kwako wewe. Hauko tayari. Hivyo ndivyo naye Mungu huwa anachunguza moyo wako. Akiuchunguza kwa kiroho wewe hujui, lakini unainama. Anaona wewe hauko tayari kumuongelesha. Hauko tayari. Sasa wakati hata ukiwa muombaji, wewe unakuwa tu ni kelele unapiga mbele ya Bwana. Hawezi kukusikia. Hawezi tenda lile jambo. Ni sababu wewe unapigia ulimwengu wa kiroho kelele. Kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tujue ya kwamba Mungu anaanza pale kwa moyo, na akianza pale kwa moyo lazima tuwe na moyo. Ndio muimbaji ametuimbia akatuambia tuwe na moyo safi, moyo unayebondeka, moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bwana aweze kupatana nasi. Neema ya Bwana ni nyingi, hatuwezi imaliza kabla Kristo hajakuja. Kabla Kristo hajakuja, neema ya Bwana ni nyingi, hatuwezi imaliza. Mpaka siku ile Kristo atakuja, ndio neema itaisha. Kwa hivyo kuna neema ambayo inaweza shuka, watu wa Mungu wakajua ya kwamba Mungu anahitaji hii, Mungu anatupenda hivi, anataka tukue hivi. Neema tu, neema, neema, sababu anatukomboa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee mstari wa Zaburi 51. Twende Zaburi 51. Zaburi 51. Kama tumefika tuseme ndio. Mstari wake wa 17. 17. Mstari wake wa 17 unasemaje?
Zaburi na moja mstari wa 17.
Ati
51.
Zaburi 51:17.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Ee Mungu, hautadharau.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa akishachunguza moyo, aone moyo wako unafaa hakuje, sasa wewe unaanza kuwa dhabihu tayari. Hapo ndipo mwanzo wa kuwa dhabihu. Akishachunguza moyo wako, aone umekaa vizuri, umesimama vizuri na unamfurahisha, sasa tayari unakuwa dhabihu. Unakuwa dhabihu. Ule moyo anaanza kuufurahia, ule moyo anaanza kuona ya kwamba kile ni kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna dhahabu na madhahabu. Dhahabu ni dhahabu. Na dhahabu ndiyo kile kitu ambacho huwa kinajulikana kiko juu sana katika mawe zote za dunia. Mawe zote za dunia, mawe ya dhahabu ndiyo iko juu kuliko mawe zote. Sasa akishachunguza moyo wako, unakuwa moyo ambaye uko juu kuliko mioyo mingine yote. You become a sacrifice. Sacrifice. Unakuwa dhabihu mbele ya Bwana. Sasa lazima tuelewe, ndio ufike uwe dhabihu, sababu kilele cha Mungu kuja mbele zako, kile kinatuma kinavutia Mungu, kile kinatuma Mungu akukaribie ni kuwa anaangalia, anaona dhabihu iliyo tayari, na hii dhabihu ndiyo iwe dhabihu, lazima Mungu aje mahali pale. Itaonekana ya kwamba wewe sasa, wewe mahali umefika, huyu mtu watu wanamuogopa, sababu kuna kitu ambacho ako nacho sio kama kile ambacho kiko na wale wengine, ni sababu umekuwa dhabihu. Na mahali palipo na dhabihu, hapo ndipo Bwana alipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sababu gani? Ni sababu kusema ya kwamba mahali pale ni mahali ambapo sasa Mungu amepatenga, amekutenga, amekutenga. Atakuwa akikuja kila wakati, na kusema kuja ni kusema ya kwamba atakuwa akipitia hapo kunenea watu, kukunenea, hata kufanya mambo mengine Ndio watu wa Mungu wajue, ni sababu tayari umekuwa dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kupendekea na kunyendeka mbele zako.
Kunyenyekea na kupondeka mbele zako,
Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukisha kuwa dhabihu, sababu inasema dhabihu za Mungu ni roho iliyonyenyekea, moyo uliovujika na kubodeka bodeka. Sasa ukisha kuwa dhabihu, ndani yako kunapatikana hizi, sababu hizi ndizo mazao za moyo ambaye umekuwa dhabihu, moyo uliochunguzwa na Mungu. Kitu inakuwa namba moja, inakuwa hivi, inasema hivi, iliyovujika. Unakuta huyo mtu ukimwambia kitu, unaona moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuvujika ni kusema ya kwamba unajua kuna mtu hata unaweza mwambia dhambi zake anakuambia kwani wewe ndio unaonaga dhambi? Niliambia mwingine akaniuliza, kwani wewe pastor unalalaga mbinguni? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Juu mbinguni ndio unalala unakuja usubuhi. Sasa mbinguni huwezi tenda dhambi. Sasa ananitaka kunionyesha ya kwamba we pastor ufanyagi dhambi, sisi tu tunafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu atatoka wapi? Na ametumia mdomo wangu nikwambie wewe kuna kitu ambacho haufanyi vizuri. Sasa huyo ni kusema huyo moyo sio wa kubodeka bodeka, hauwezi bodeka bodeka. Hauwezi. Sasa hiyo ni kama ile jiwe ambayo inakuaga kwa maji kwa mto. Jiwe. Uende pale kwenyu mahali mlikuwa mnachota. Kama wewe ni wa zamani, kama fereji haijawekwa kwenyu, kuna kamto mlikuwa mnaenda kuchota maji. Wengi wenyu sasa ni miaka hiyo, sababu miaka imepita. Wengi wenyu mmekuta fereji. Kwenyu kama kuna mahali maji hazikuwa zimefika, mlikuwa mnaenda kwa mto. Mimi nilikuwa naenda kwa mto. Sasa ile mto kuna mahali tulikuwa tunavulia nguo. Na mahali mnavulia nguo kuna mawe, kuna jiwe nzuri. Hilo jiwe hata sasa nikienda ninalikutaga hapo. Hali nyauki, hata ukilifinya hivi haziwezi bodeka na limekaa kwa maji. Limepitwa na maji miaka mingi, lakini ukilifinya hivi haliwezi bodeka. Ni sababu gani? Haliwezi kubali kubodeka na maji. Wengi wako hivyo. Hata wapewe neno la Bwana ni gumu tu. Ni gumu. Badala neno la Bwana lilofanye wabodeke, waanze kujua Mungu, wamulilie Mungu. Hawezi. Na ndio unaona sasa hivi hata tukianza kuomba, hata tuombe namna gani, machozi iwezi toka, sababu Roho wa Mungu hajakaribia. Unaona mtu amekuangalia hivi na anaomba. Hata ukimuuliza wewe, hujakuta watu wale wamebodeka wakiomba, machozi inatokaga yenyewe, sababu wanakontroliwa na Roho. Na wewe macho kafu, hata ni kuangalia wengine vile wanaomba, au unamuona huyu anaomba sana, huyu anapiga kelele sijui, na huyu anapiga duru hapa, mwingine, sababu huyu ni kama jiwe tu inayopitwa na maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulilia siku gani? Ni sababu ya kazi ya Mungu. Siku gani ulilia wewe ukalia ukalia ukalia? Usilie tu kwa sababu ni mchungaji amekwambia. Yaani ukalilia tu kazi ya Mungu mpaka machozi ikaanza kujileta. Ukasikia huruma mpaka moyo ukabodeka. Ukalala chini ukasikia sasa ningetaka Mungu anitembelee. Mungu huvujavuja mpaka unasikia kweli umefika mahali panafaa. Sasa hiyo Mungu amekuchunguza moyo mpaka sasa Roho wa Mungu akikuja. Unajua Roho wa Mungu kukuja lazima utasikia. Kwa sababu kuna vitu hubadilika hata kwa mwili yako. Hata unasikia sasa kuhurumia, unasikia sasa huruma mingi, unasikia sasa hata kulia, unasikia sasa furaha nyingine iko huko ndani, unasikia hata uwezi simama, mwingine hata anapigaga duru, mwingine anaongea na kiruga, mwingine anafanya hivi, sababu sasa Mungu amepata njia. Sasa umekuwa dhabihu, sasa anaanza kukutumia.
Dakika ya mwisho unasimama unaambia kanisa la Bwana, Bwana amesema siku ya leo iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sababu Mungu sasa ameanza kukutumia, ni sababu ulimwachilia moyo wako akachunguza mawazo yako, akaijaribu, akaona ni mazuri, akaanza kuitengeneza, ukawa dhabihu. Sasa hiyo dhabihu inaanza kutumika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni sababu ni moyo uliobondeka, moyo msafi, moyo unaofurahisha Mungu. Haleluya.